Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi 92 na 95 tukaingia kwenye uchaguzi wa mwanzo kabisa. Tumekuwa na tume za uchaguzi. Kwa hapa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ndio kwa mujibu wa katiba inasimamia chaguzi za Zanzibar. Sasa tume imetoa tarehe ya kuanza uboreshaji wa daftari la wapiga kura, na kwa mujibu wa katiba nchi yetu mamlaka yanatokana na wananchi, na ili upate mamlaka ya wananchi inabidi ushiriki kwenye chaguzi ambazo zinazopangwa. Sasa kama CCM, kwa kuwa tarehe 2 kwa mujibu wa taarifa za tume kwamba wataanza uandikishaji rasmi katika mkoa wa Kaskazini Pemba katika wilaya ya Micheweni. Nichukue fursa hii kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar kwamba kwanza niwatakie uandikishaji ama uboreshaji mwema, na kwa bahati nzuri tunawapongeza tume, wamejaribu kuweka mazingira mazuri. Yako changamoto mbili tatu tutazisema, lakini kama Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi naona maandalizi yanakwenda vizuri. Sasa nichukue fursa hii kwamba kuwataka wana CCM wote waliokuweko Unguja na Pemba kuhakikisha wanahamasisha na wanahakikisha wale watu wote wenye sifa za kuingia kwenye daftari kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi basi wanakwenda kujiandikisha. Wako makundi kama matatu. Wako kuna kundi ambalo la vijana wameshatimiza miaka 18, sifa ya kwanza, ambao wanatakiwa wanazo ZNID zao, wanatakiwa waingie kwenye daftari, basi tuhakikishe kwenye maeneo yote ya vijana wanapata fursa hiyo. Lakini wako ambao wana ZNID wametimiza miezi 36, ambao miaka mitatu mfululizo ya kukaa katika ile eneo, pia hao pia wana sifa. Lakini wako wale ambao waliokuwa hawakupata kuingia kwenye daftari kwa wakati uliopita kwa sababu mbalimbali, ziliwezekana wakakosa, lakini sifa zote wanazo, basi tunaomba nao pia wajitokeze kwa wingi wakajiandikishe ili waweze kutumia fursa na haki yao ya kikatiba. Kama mnavyofahamu kwamba chaguzi hizi ndizo zinazoziweka serikali madarakani. Tunakwenda kwenye chaguzi za vyama, baadaye tunapata uongozi wa dola. Sasa nichukue fursa hii niwaombe wana CCM na wananchi wote kwa ufupi wajitokeze, lakini hususan wana CCM kuhakikisha hakuna kijana wa CCM ambaye ametimiza sifa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar wanakosa kujiandikisha kwenye hili daftari. Na Chama cha Mapinduzi kitafuatilia kwa ukaribu sana na umakini sana. Lakini kama Chama cha Mapinduzi tulipata kidogo malalamiko kwamba baadhi ya vituo vimehamishwa ambapo vilipokuweko zamani. Mfano kama kuna eneo la nadhani jimbo la Konde kuna kituo kilikoko pale Mfikiwa, Kifundi, sorry, pale Kifundi. Sasa nadhani tulitaka kuelewa kwa nini kile kituo cha zamani kimehamishwa pale ambacho kimezoeleka kwa muda mrefu kabisa bila kupata clarification ambayo inajitosheleza. Lakini haya ni mambo ya kawaida madogo, tunataka tuelewe. Lakini all in all sisi tunashukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuandaa vizuri, lakini kwa kutoa elimu kwa vyama vyote. Walitushirikisha kwenye mikutano mbalimbali na tulipata nafasi ya kuuliza mambo mbalimbali. Sasa hili nilikuwa nataka niseme kwamba tuwaombe wananchi wachukue fursa hii kwa amani kabisa na utulivu, na niwaombe kwamba ikitokezea jambo lolote katika tume, katika uandikishaji, taratibu zimewekwa, sheria zimewekwa hapa, hata fomu zile za kujaza za malalamiko zipo. Tukajiandikishe kwa hali ya amani na utulivu. Kama kutatokea mapungufu, basi tufuate zile taratibu ambazo zilizowekwa na tuheshimu yale mamlaka yaliyokuwepo. Hilo lilikuwa la kwanza na la muhimu katika suala la tume. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi tumekuwa tunapokea malalamiko mengi kabisa kutoka kwa wananchi mbalimbali.
Chama cha Mapinduzi imetafuta serikali, serikali ikaipa majukumu ya kuwatumikia watu. Sasa kupitia waandishi wa habari kwamba ni waombe watendaji wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wajaribu kutatua kero za wananchi, na panapo kutokezea jambo lolote, iwe miradi, basi lazima ile tunaita engagement community, ile awareness ya wananchi, basi watoe elimu kwa wananchi ili kuondosha sitofahamu ambazo zinatokezea. Sisi ni chama cha kisiasa, tunaisimamia serikali. Sasa unakuta leo kule panapotakiwa wananchi wapeleke malalamiko yao wanakuwa hawaendi, ama wanakwenda wanakosa mashirikiano, wanakuja kwenye chama. Sasa tunaacha kufanya shughuli zetu nyingine, tunabidi tuwasikilize wananchi. Sasa niwaombe sana watendaji wa serikali, na lazima niseme kweli kwamba kada za wakurugenzi, makatibu wakuu na baadhi ya mawaziri wanakuja wanalalamikiwa sana hapa serikalini. Sasa hii statement yangu iwe ni message kwa watumishi wote wa serikali. Kwanza wawe na kauli nzuri kwa wananchi, maana tunasikia baadhi ya wakurugenzi, makatibu wakuu wanasema wewe nenda hata kwa rais. Sasa rais kaekwa na CCM na sisi ndio tulomweka rais. Kwa ufupi tu niwaambie, tayari Chama cha Mapinduzi chini ya maelekezo ya naibu katibu mkuu tuna waraka ambao tunaandaa kumshauri rais juu ya watumishi wake wote wa serikali wateule wake, na tunawajua kila mtu anachokifanya nini na kwa wakati gani. Sasa msije mkashangaa mkaona kila siku tunakuwa na mnaalikwa Ikulu tu kwenda kuapishwa watu. Ndio jukumu la CCM kuisimamia serikali yake, na hii inatoa indhari kwa watumishi wa serikali. Hakuna mtumishi mkubwa zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaombe wakurugenzi, makatibu wakuu na mawaziri wahudumie wananchi, wawe karibu na wananchi. Wananchi wana haki kutaka kujua nini kinafanyika katika maeneo yao, isiwe zimamoto tu kwa kisingizio serikali. Serikali hii ni yetu sisi ya CCM, na mimi hapa ndo msemaji wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mwenyekiti, katibu mkuu na makamu mwenyekiti na viongozi wote wa juu na naibu katibu mkuu hapa Zanzibar. Sasa nitoe indhari kwa watumishi wa serikali wawe na kauli nzuri za kwa wananchi wanapotaka kwenda kutaka kujua hatima yao au mambo yao. Hilo nilikuwa nataka niseme la pili. Lakini la tatu, kuna habari njema. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alihudhuria mkutano wa kimataifa unaitwa African Saudi Meeting. Alihudhuria katika mkutano ule, aliondoka tarehe 9 na alirudi tarehe 12. Na katika mkutano ule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alifanikiwa kuonana na makampuni zaidi ya 25, makampuni makubwa kabisa ya uwekezaji nchini Saudi Arabia. Na kama mfahamu kwamba nchi ya Saudi Arabia iko katika nchi tunaita ile nchi 20 tajiri zaidi katika Gulf. Ni nchi ya Saudia peke yake imeingia katika ile G20 ambazo zenye utajiri mkubwa. Sasa katika forum hizi za kimataifa kunakuwa kuna kitu kinaitwa sideline meeting ama tunaita round table meeting. Katika mkutano ule, na hapa nichukue fursa nimpongeze sana balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia Dr. Abdallah Mohamed kwa jitihada kubwa, tuliweza kukutana na mawaziri wakubwa watatu wa nchi ya Saudia. Tulikutana na waziri anayeshughulikana na nishati, lakini tulikutana na waziri ambaye anashughulikana na uwekezaji. Kwa taarifa yenu, makampuni 25 yote yale yamepromise, nadhani kuanzia mwezi wa Januari watakuja nchini na wamekubali kuja kuwekeza katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza wanataka kuja kuwekeza katika kilimo. Eneo la pili wanataka kuja kuwekeza katika nishati ya gesi na mafuta, lakini eneo la tatu wanataka kuwekeza kwenye madini Lakini eneo la nne wanataka kuwekeza katika eneo la utalii. Sasa nataka nikupeni habari hizi njema, na wameonesha na watakuja na ujumbe wao mkubwa sana. Hapa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais alirejea tarehe 12 kwa kweli, na katika uwekezaji ule, katika mazungumzo yale, kwa taarifa njema tu, mpaka hospitali yetu ya Mnazi Mmoja wameonyesha willing kutaka kuja kuijenga upya na kuwa hospitali ya rufaa sasa ya aina yake. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na timu aliyoenda nayo. Hizi ni habari njema ambazo mnajua ni uwekezaji huu mkubwa unakuja kufanyika hapa Tanzania na Zanzibar itakuwemo. Lakini la kwenye hili pia tunapenda kukupeni taarifa na kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nadhani nyinyi mlikuwa mnajua kwamba tulikuwa tunaimba kuna nyimbo kwamba awamu ya 8 ina dhamira ya kuifungua Pemba. Tulikuwa tunataka kujenga uwanja wa kimataifa wa pale wa Abeid Amani Karume Pemba. Taarifa nzuri ni kupeni, tayari serikali imeshapata fedha kupitia jitihada kubwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania takriban euro milioni 170. Sasa hivi leo kama wiki serikali inamaliza kufanya uhakiki wa kulipa fidia maeneo yote ambayo utapokwenda, na zaidi ya watu 800 watalipwa maeneo yao pamoja na majengo yao. Fedha zimeshakamilia na tayari serikali imeshatenga zaidi ya bilioni 12 kwa awamu ya mwanzo, ambazo nadhani kuanzia Jumatatu wataanza kulipwa. Tunamaliza uhakiki wa kuhakiki maeneo yale. Sasa kikubwa ninachotaka kuambia ni kwamba nadhani wiki inayofuata si muda mrefu harakati za kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa Pemba utaanza, ambao sasa itakuwa ni gateway ya kufungua uchumi wa Pemba. Itaelekea sasa ile runway yake itakuwa na ukubwa zaidi ya mita 2300, ambayo itakuwa ni kiwanja kikubwa kabisa runway katika Afrika Mashariki, itakuwa ni kiwanja cha pili chenye runway kubwa zaidi, lakini pamoja na miundombinu ya majengo.